Yeah, kama ulikuwa hujui na kama ulikuwa ufahamu kibongo bongo mpaka sasa, nikizungumzia mwaka huu 2019, moja ya kati ya wanadada ambao wamekuwa ni more influencer na wamekuwa wakiweza kuwa motivate na kuhamasisha wengine katika swala zima la kuchapa kazi, swala zima la kukuza vipaji, huwezi kumsahau Nandy African Princess ambaye kwa sasa ametrendi sana na moja kati ya zawadi ambayo ameweza kuzawadia familia yake kuhusiana na kuweza kujenga bonge fulani bila mjumba wa kifamilia kwa ajili ya wazazi wake, na aliongea mengi sana. Sababu moja kati ya sababu ya kujenga nyumba kwa ajili ya wazazi wake, akasema mojawapo ni kutokana na yeye amekulia maisha ya kupanga mambo ya hapa na pale, huku na huku, kwenye akiwa anajua na the playlist ya Times FM. Lakini Times FM ikaona kwamba isiishie hapo na wasiishie hapo, wakaamua kumvuta na baba mzazi wa Nandy na akaamua kupiga naye story, wakalonga longa naye pale mambo kadha wa kadha. Lakini kuna swali fulani hivi ambalo waliweza kumuuliza, akamwambia kwamba ni kitu gani ambacho wewe kama wewe ambacho hukuwahi kukitegemea na kilikushangaza sana kutoka kwa Nandy. Basi baba mzazi wa msanii Nandy ambaye anajulikana kwa jina la Charles Mfinanga alieleza kitu ambacho kiliweza kumpa shida sana kutoka kwa mtoto wake Nandy tangu aanze sanaa yake ya muziki. Let me guess what unafikiria mpaka sasa ni kitu gani ambacho kiliweza kumpa shida ya mzee wake Nandy ajulikane kwa jina la Cheze Mfinanga, kiliweza kumpa shida tangu Nandy aanze career yake ya muziki. Unajua mtoto kama mtoto huwa anampa mzazi sana shida kwenye masuala kadha wa kadha, huenda katika vipaji, katika mambo ya hapa na pale, ila ilhali kwamba ni mtoto anakuwa na fight kutengeneza maisha yake, inakuwa ni ngumu sana mzazi kuweza kumuelewa kwa kipindi hicho, lakini the way mtoto anapokuja kufanikiwa then inakuja kuwa vitu fulani ambavyo vina happen, pongezi za hapa na pale. So kwenye swala zima la sanaa na career ya Nandy ya muziki, kitu ambacho mzee wake nikasema mshua dadi ambacho kilimshangaza sana na hakuwahi kukitegemea, mzee alisema kwamba ni alipoona video ya Nandy na Billnass wakiwa katika faragha yao. Ya cha kwanza ambacho aliongea na kwa kusikitika sana, alisema mioyo yao ilisimama kwa muda kwa sababu kwenye maisha yao hawakuwahi kutegemea kama wanaweza kukutana kitu kama hicho kwenye maisha yao kati ya yeye na mke wake. Nikinukuu maneno ambayo aliongea mzee Mfinanga, Big Daddy, Daddy wa Nandy, alieleza kusema maneno mengi sana, lakini nikaamua kuketch machache niweze kukusogezea ambayo aliweza kuyazungumza. Alisema issue yake yeye na Billnass ilitufanya mioyo yetu isimame kwa muda fulani, kwa sababu kwenye maisha yetu hatukuwahi kutegemea kuona kitu kama hicho. Aliweza kusema pia kwa kweli kipindi hicho kweli ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu tulipata simu nyingi sana kutoka kwa ndugu, jamaa, marafiki, majirani wa hapa na pale, na kama mimi ndo nimekuwa nimefanya tukio kama hilo, kiupande fulani hivi ilinitesa sana sana sana. Na pia aliendelea kusema kuwa suala hilo liliweza kumtia kwenye wakati mgumu mgumu kweli. So hayo ndo maneno ambayo aliongea mzee Mfinanga, na mimi sina la ziada, nikaamua nikusogezee uweze kudondosha comment yako hapo chini. What more can I say? Ulikuwa nami Prince Mosha aka Rogers Mosha. Unaweza kunifollow kule Instagram, natumia jina moja tu, Prince Mosha. What more can I say? Usisahau kudondosha comment hapo chini, then subscribe kama bado hujasubscribe, bonyeza alama ya kengele, then uwe mjanja wa kwanza kupata zinazokula TBS ya maana kunako social networks. Bye bye. Ciao.